Vituko vya mtoto Diamond Platnumz, Tiffah kama Tiffah first born wake Diamond Platnumz vinazidi kuchukua sura tofauti ama vinazidi kufurahisha watu kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiachana tu na hivi vituko, vile vile pia hata kwa upande wa muonekano wa mtoto Diamond Platnumz pia imekuwa ni topic ambayo imezungumziwa pia hapa ukipita kwenye upande wa comment, lakini hata na wewe pia ukijaribu kumtazama vizuri kwenye hii video utaona kuna vitu fulani hivi ambavyo utatamani tu kuvizungumza. Sasa hivyo ambavyo nataka kuvizungumza, basi wewe vidondoshe hapa kwenye comment muonekano wa Tiffah, ukiachana na makuzi yake, ukiachana anavyokuwa haraka haraka, lakini ukimtazama Tiffah moja kwa moja unamuona nani? Unamuona Zari, unamuona Mama Dangote au unamuona Diamond Platnumz? Wengine wanasema ndio sababu basi ya Tiffah kupendelea kuvaa nguo za kiume kuliko nguo za kike. Sema tu ndio hivyo, kwa kuwa ni mama Zari, I mean, kwa kuwa ni mama mtu, kwa hiyo tu kuna namna lazima mlee mtoto wake katika misingi ya ukike, kwa sababu jinsi yake ni ya kike, kwa asije akamzoesha huko kwenye upande wa kiume wakati yeye ni wa kike. Na ndio maana tunamwona sasa hivi Tiffah anavaa vigauni au anavaa vinguo vya kike, ilhali mwanzoni huko alikuwa hapendi, yani havai, na si kwamba alikuwa havai kwa kunini, yani ni kwamba alikuwa hapendi. Na hata juzi kati hapa ama miezi fulani hivi iliyopita, of course Zari alimchukua video mara ya kwanza kabisa Tiffah kuvaa gauni. Hatuwezi kusema ni mara ya kwanza indeed, lakini alisema kwamba eti nimemvalisha gauni hapa ni amekasirika kule kwa Dila. Zari akawa anamsifia na kumwambia amependeza, sasa hivi sasa unaonekana kama mtoto wa kike na nini. Lakini bado vile vile hata akiwa anavaa mavazi hayo, tembea hayo yake pamoja na mwili wake bado vinaonyesha namna fulani hivi kama kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye kama Tiffah amevidhirisi kutoka kwa baba, yani baba kama baba ambaye ni Diamond Platnumz. Kupitia kwenye Instagram page siku za hivi karibuni Tiffah aliweza kushare video clip ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mama yake. Yeye pamoja na mama yake wanapenda sana kufanya challenge mbalimbali. Of course yani ni wana act. Kwa hiyo utundu wa Tiffah kuna hafu ameuchukua kutoka kwa baba ambaye ni Diamond Platnumz, kuna vitu ambavyo amevirithi kule, lakini kuna hafu ambayo ameichukua kutoka kwa mama Zari, naye pia na utundu utundu fulani hivi. Kwa hiyo kuna namna nyumba haipoi, na Tiffah amechangamka sana kuliko Nillan. Yes, na waza yani Tiffah asingezaliwa ama asingekuwa mtoto wa kike pekee kwenye hii familia, sijui ingekuwaje kwa kweli. Hapa inaonyesha video hii ambayo mama yake ambaye ni Zari alikuwa anaongea sana na simu. Unajua kuna muda ukiwa unaongea na simu kuna baadhi ya vitu ukitaka kumwagiza mtu ile concentration inapotea, eh? Yaani mawazo yako yote yanakuwa kwenye simu. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa ufasaha, ama kama kuna mtu mwingine pembeni hauwezi kuzungumza naye kwa ufasaha. Kwa hivyo kuna kitu ambacho alikuwa anataka kumtuma Tiffah. Yaani alikuwa anamuelekeza kitu, sasa hatoi maelekezo kamili, anamwambia tu wewe nenda kafanya hiki kafanya hiki, lakini hamwambii exactly anachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo Tiffah anaenda anachukua hiki, anakuja anamletea mama yake, mama yake anamkimbiza nacho kwamba kwani nimekuagiza hiki, anachukua hiki anampelekea, anamwambia sijakuagiza hicho, na anampiga nacho. Of course ni katika hali ya kutuburudisha, lakini caption inaelezea kwamba my mom when she's on the phone not sure what she wants all times just wanted me to switch off the oven. Yaani anasema mama yangu anapokuwa kwenye simu ama anapoongea na simu, yani haeleweki, yani hana uhakika na anachokitaka ama haeleweki anataka nini. Kumbe muda wote huo anamkimbiza Tiffah fanya hivi, afu anamletea kisicho. Kumbe yeye shida yake alikuwa tu yani Tiffah aweze kuzima oven, yani ile oven aweze tu kuiswitch off, ila ameshindwa kumwambia kwa sababu alikuwa busy na simu. Sasa hii Tiffah, movement ya Tiffah hapa na muonekano wake kwa ujumla ndo ambao umeibua sasa maswali ama umeibua namna mbalimbali za watu kuzungumza kuhusiana na mwili lakini pia ukiachana na mwili kuonekana na muonekano wake, tembea yake, the way jinsi alivyo kuanzia kichwa mpaka miguu. Licha ya kwamba huwa tunamuonaga sana huyu mtoto ama tunamshuhudia sana, lakini hiki ndicho ambacho kimetokea kwenye upande wa comment. Unaona kuna wengine wanasema siamini kwa kweli, kama nilimuona Tiffah akiwa anazaliwa hapa mtandaoni sina kitu, na mpaka sahi kuwa bado sina kitu. Da, hii dunia. Sasa ni uzembe wa nani? Hivi Tiffah tangu kuzaliwa sasa hivi ana miaka mingapi? Sasa hivi ana miaka 10, ni huu mwaka ni mwaka wake wa 11, kitu kama hicho. Yes, huu ni mwaka wake kama wa 11 hivi, afu eti unamshuhudia anazaliwa mpaka sasa hivi hauna kitu, alafu mtazame Tiffah mwenzako hata subscriber amekuzidi wakati amezaliwa, wewe unamuona. Unaona wenzake akamwambia shukuru tu bado unapumua.
Ehe, yes, wewe shukuru tu bado unapumua. Lakini mwingine alicomment akasema mwendo wa Tiffah ila wa baba wanajuaga kuharibu binti zetu. Siombe mtoto wako akafanana na baba complete, yani akafanana na baba indeed, akafanana na baba kila kitu, hasa yule wa kike. Alo, kuna namna tu, kuna baadhi ya vitu atazingua. Tuseme kwamba baba ni wabaya, ila unajua mwanaume ni mwanaume tu. Yes, yani ni mwanaume ni mwanaume tu, hata miguu yake haiwezi kufanana na mtoto wa kike. Chochote kile hakiwezi kufanana sana na mtoto yule wa kike. Kwa kitu ambacho wamekizungumza hapa ni kwamba mwendo wa Tiffah ni ila wa baba wanajoga kuharibu mabinti sana, yani kuhusiana na mwendo wake. Lakini kingine hapa alichokiandika ni kwamba Tiffah anaonyesha ni kiasi gani Waha hatuelewi. Yani kwamba anamaanisha kwamba yani Tiffah anaonyesha ni kiasi gani Waha hatuelewi. Hawa ni watu wa Kigoma, eh? Yes, watu wa Kigoma kuna vichwa fulani hivi vigumu ambavyo wako navyo. Sasa kwa mujibu wa huyu kwamba yani hawaelewi haraka, kwamba mtu anapokuagiza na kuagiza kitu kingine wewe ndio ukakifanya ama ukichukua alafu wewe unafanya kitu kingine. Mwingine amecomment akasema the way she is walking kama baba yake. Yaani anavyotembea Tiffah ni baba yake completely, ama ni kama baba yake kabisa. Lakini mwingine akaandika hapa miguu ya Tiffah na Mondi, yani kama Queen Darling vile. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema dada T, dada yake ni binti wa Mama T. Mwingine amecomment akasema Mungu ampe maisha marefu huyu Mama Tiffah. Yes, lakini mwingine amecomment akasema Tiffah amekuwa kwenye simu yangu. Yes, bado anaendelea kusema kwamba Tiffah amekuwa kwenye simu yangu. Lakini mwingine akasema sura ya utoto hii hapa, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mothers are special, anasema see this Tiffah walk like daddy. Yaani kwamba muangalie huyu Tiffah anatembea kama baba yake. Mwingine amecomment akasema she is walking like Nasibu, this na pure blood. Mwingine akacomment akasema Tiffah amekuwa kwenye bando langu. Huyu anasema ni Tiffah anatembea kama dume. Ka jamani. Tiffah ana mwendo fulani hivi. Diamond akiwa na haraka utamuona ni mikono yake huko nyuma, miguu hiyo, yani hivyo. Mwingine alicomment akasema hamuoni kama Zari amekata weight, yani Zari kuna namna amepungua, sijui ni Ramadhani, kwa sababu hii post pia ni ya kipindi hiki cha Ramadhani na Zari dini imemkaa. Yes. Yaani anapenda sana imani yake. Hata ukijaribu kuangalia kwenye posti zake sasa hivi kwenye Insta story, Snapchat, anaposti sana maandiko, yani mambo ya yani anaenda kiutakatifu takatifu. Kwa hiyo anaposti vile vitu vya nuruni zaidi, hata mavazi vile vile. Kwa hiyo huenda yupo alikuwa kwenye mfungo siku zote 30 za Ramadhani, basi naye pia anafunga, na ndio maana kidogo amepungua hata ukimwangalia hapo kwenye hiyo video. Kwa hiyo kuna wengine mara baada ya kumtazama ama kumuona hivyo akaona kabisa kwamba kuna mabadiliko kwenye mwili wa Zari, kwamba kidogo amepungua. Lakini mwingine amecomment akasema huyu ni kijana wangu, nilikuwa nikianza kuongea na simu anaanza kukusumbua, anakuvuta hadi masikio. Mwingine amecomment hapa akasema nice home. Huyu anasema Zari kapungua. Mwingine akasema kafana Diamond mpaka tembea, yaani kwamba huyu binti ama mtoto na amefana Diamond mpaka tembea yake. Huyu anasema miguu ni kama ya babake kabisa. Huyu anasema Afrika ni mama wa kisasa, don't disturb us. Tena simu ikiwa ya shosti kidawa. Lakini mwingine amecomment akasema mtu na shoga yake, mashangazi tuzaeni tu jamani. Unaona, yani Zari kuna namna yani Anyway, watu wanamfurahia sana ama wanamuonea sana dongi kwa sababu katika umri aliokuwa nao 40 something huko tayari na watoto wake watano na wote ameshawafanya kuwa ma friendly, ikiwa mtoto wake wa kwanza yuko na miaka 20 na ngapi sijui. Mwingine amecomment hapa akasema wewe ambaye hauna kitu, anyway, umenichekesha, umenifanya nicheke kwa sauti. Okay. Mwingine amecomment akasema da Tiffah, nipe hata 50,000 mdogo wangu, mimi ndo nimekufundisha kutembea, unaona. Kwa hiyo kuna comment nyingine za kucheka sana. Mwingine akasema dogo amekuwa sana. Lakini hivi ndio vituko ambavyo anafanya Zari pamoja na mama yake huko mitandaoni, na imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wanapendelea kukitazama. Of course ni maisha fulani hivi ambayo ukiwatazama hawaboi na wala hawapoi. Je, Tiffah hapa ni kweli anatembea kama baba yake? Yani alinusurika kidogo tu hapo kwa upande huu wa jinsia, ama ni vipi? Achilie comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.